Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi. Leo mtakuwa na mimi Mwalimu Faith, nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kusuka nywele ya mkono ya njia tatu. Sasa cha kwanza tutakwenda kujifunza jinsi ya kukata mstari wetu. Kama unavyoona hapo, utaingiza chanuo yako mpaka mwisho wa yale macho ya chanuo, then utakwenda utanyanyua, tunarudia hapo. Utaingiza chanuo yako vizuri mpaka mwisho wa zile njia ya chanuo, halafu utanyanyua juu. Ikikaribia kutoka, hakikisha isifike mwisho wa nywele. Inapokaribia kutoka, utafuata huo ufito pamoja na ile ncha na huo ufito kama vidole vyetu tulivyoweka hapo, halafu utapasua. Pia tunapokata mstari huwa tunakata kwa kufuata mfumo wa sikio lilivyokaa. Unaona sikio ambavyo limekaa, juu ni pana na chini ni jembamba. Kwa hiyo tutakata kwa kufuata mfumo wa sikio, tutazungusha kwa staili hiyo. Juu mstari wetu utakuwa ni mpana na chini utakuwa ni mwembamba, kama ambavyo tunaonyesha hapo. Unaona jinsi ambavyo tumezungusha. Utafuata kanuni ile ile, utanyanyua juu, then utafuata ufito, utatenganisha. Mkono wako wa kulia utapeleka upande wa kulia, kushoto utapeleka kushoto, na katikati utapata mstari wako. Hakikisha chanuo yako unapokata mstari unaifikisha chini kwenye ngozi ili mstari ung'ae vizuri. Kwa hiyo kama ulikuwa na changamoto ya kukata mstari, hivyo ndo namna sahihi ambayo tunaitumia kwenye kukata mstari. Cha kwanza, hakikisha umetakatisha mstari wako vizuri, chanuo imefika chini ya ngozi. Cha pili, hakikisha unavyoingiza chanuo inafika mwisho wa hizo njia zake, alafu unanyanyua juu, ikikaribia kufika mwisho ndo unatenganisha kwa kutumia mikono yako. Upande mmoja utakuwa umeshika chanuo, lakini mkono wako wa kushoto utashika hizo nywele na utaachanisha, na utakwenda kupata matokeo mazuri. Baada ya kukata mstari wetu huo, tutakwenda sasa kukata mstari wetu wa ndani. Jamani, naomba nitoe somo zuri. Hii ni nywele ambayo ndo watu wengi inakuwaga ya kuanzia, tunaanziaga kusuka. Kwa hiyo nisikilize vizuri kabisa. Kama unahitaji kujua kusuka nywele ya mkono, hebu jaribu kufuata hizi njia zangu, then utakuja kunipa matokeo mazuri. Haya, hapa tumeshapasua. Kwanza unatakiwa ufahamu, tunaposuka hii nywele tunakuwa tuna pande mbili na inakaa mithili ya mfumo kama tunavyosuka mkeka. Zinakuwa zinaingiliana zigizaga. Sasa ili nywele ifike upande wa kulia, lazima ilale kwanza katikati ndio ifike safari ya kwenda kulia. Nywele inayotoka kushoto lazima kwanza ilale katikati, alafu ndio ifike upande wa kulia. Kwa hapa tunaanza kuchukua. Tunatumia vidole kusukia viwili tu, kidole gumba pamoja na kidole namba 2, kidole cha pili ambacho tunachota nywele. Tumechukua nywele upande wa kulia, tunakwenda kuilaza. Kumbuka nimesema ili nywele ifike hiyo kulia ifike kushoto lazima ilale kwanza kati. Kwa hiyo tumeilaza, tumebana na kidole gumba cha mkono huo huo. Tumechukua nywele upande wa kushoto, ili ya kulia tushaipeleka kushoto, tunabana. Kwa hiyo nywele utakapochukua, ukichukua nywele upande wa kushoto, hakikisha kidole kinachokuja kubana ni cha upande wa kushoto. Kama umechukua nywele upande wa kulia, kidole gumba kinachokuja kuibana hiyo nywele ni cha mkono wa kulia. Na kanuni kubwa nyingine, ili nywele iliyotoka upande wa kulia ifike upande wa kushoto, lazima kwanza ilale katikati. Unaona hapo tupala kati, alafu unachukua upande mwingine, then ile ndio inakuwa imefika safari yake. Kama hapa tumechukua upande wa kulia, tunailaza kwanza, alafu tunachukua kushoto. Ukishachukua ile iliyokuwa katikati, tunaipeleka upande wa kushoto, ishafika safari yake. Haya, hapo tuna mpya hiyo ambayo tumechukua kushoto, tunailaza, tunabana kidole gumba cha mkono wa kushoto, tunachukua upande wa kulia. Kwa hiyo unabana kwanza, alafu ndo unachukua nywele mpya. Na ukishachukua tu ile mpya, ile ndio inafika safari yake, ili nyingine ilale. Kwa hiyo huo ndio mfumo mkubwa wa kuzingatia. Ili nywele yako uliochukua ifike upande mwingine, lazima kwanza ilale kati, alafu ndio ifike safari yake. Kwa hiyo tutakwenda kwa kupishanisha hivyo, kulaza katikati, kisha laza kama hiyo imetoka upande wa kushoto. Sasa hivi unafungua kidole chako cha pili cha mkono wa kulia, unachukua ile iliyokuwa kushoto inarudi kulia, ishafika safari yake. Hiyo ndio mpya, tunaibana na kidole gumba cha mkono wa kulia, tunachukua kushoto. Kuchukua kushoto, ile iliyotoka kulia inafika safari yake. Kwa hiyo mzunguko utakuwa unaenda ni huo mpaka unamaliza nywele yako. Zingatia tu haya ambayo ninayasema. Ikitoka kushoto lazima kwanza ilale kati ndio ifike kulia. Ikitoka kulia lazima kwanza ilale kati ndio ifike kushoto. Vitu vya kuzingatia ni vidole vyako viwili, kidole gumba na kidole cha pili. Kidole gumba ni kwa ajili ya kubania nywele na kidole cha pili ni kwa ajili ya kuchukulia nywele mpya. Hivyo ndio vidole ambavyo katika nywele hii vinahusika sana. Kikubwa kingine, hakikisha unachukulia nywele zako Chini kabisa. Usichukulie nywele juu kwa sababu nywele yako haitakaza vizuri, italegea. Kwa hakikisha unachukulia nywele yako chini kabisa. Hiyo ndio njia sahihi ya kusuka nywele ya mkono ya njia tatu. Nafikiri hiki ni kitu ambacho kinawasumbuaga watu wengi na ni somo ambalo watu wengi wameliomba. Tulishafundisha, lakini nimeona nilete video nyingine kwa ajili ya kuelimisha watu zaidi. Na hii ndio nywele ambayo kwa mtu ambaye anahitaji kujifunza kusuka, wengi wanaanziaga kujifunzia kwenye nywele hii. Kwa kama uko nyumbani unatamani kujua kusuka, basi chukua video yangu ipitie vizuri, fanyia kazi haya ninayosema na utakwenda kupata matokeo mazuri, na itakuwa ni video namba 1 ambayo itakufundisha wewe jinsi ya kusuka nywele ya mkono ya njia tatu. Kwa hivyo ndio ambavyo tunasuka. Tutakwenda kusuka hiyo na tutakwenda kusuka ya pili. Unaona, kama ulikosa kuelewa vizuri kwenye ile ya kwanza ambavyo jinsi tulielekeza, basi fuatilia na hii ya pili ili uende ukaelewe vizuri. Kanuni ya kukata mistari ni ile ile ambayo tunajifunzaga au ambayo tumejifunza hapa kwenye nywele yetu ya kwanza. Hakikisha mstari wako unakata mzunguko wa sikio, mithiri mfano wa sikio lilivyokaa. Sikio letu kama unavyoliona hapo, juu ni pana, alafu chini ni jembamba. Na tunakata hivyo kwa sababu upana wa kichwa mbele kwenye paji la uso na nyuma kwenye shingo ni tofauti. Huku nyuma kwenye shingo ni padogo na huku juu kwenye paji la uso ni kupana. Ndio maana chini tunakata kwembamba ili nywele zako zote zitoshee, mistari yake iweze kutoshea zikae zote huku chini. Kwa hiyo tunafuata mfumo wa sikio ili kwa mwanafunzi kuelewa zaidi akiwa nyumbani. Wewe fuata mfumo wa sikio lilivyokaa. Unaona lilivyokaa sikio, juu ni pana, chini ni jembamba. Kwa hiyo hapo tunaanza sasa kusuka nywele yetu ya pili. Kanuni ni ile ile ambayo tulitumia mara ya kwanza. Ili nywele ifike upande mwingine lazima ilale katikati. Hapo umechukua kulia, utailaza kati, then unachukua upande wa kushoto. Ile ilolala kati itakwenda upande wa kushoto. Sasa tunachukua, tumelaza ya kushoto, tunachukua nywele kulia. Ile iliyotoka kushoto na kuja kulia. Kwa hiyo mzunguko wako utakuwa unaenda unajirudia mpaka utakapomaliza kusuka nywele yako. Jamani, hiyo ndio nywele ya mkono ya njia tatu. Mimi na imani kwa wewe ambaye uko nyumbani ulikuwa unatamani kuijua nywele ya mkono ya njia tatu, ukifuata haya maelekezo utajua kusuka nywele ya mkono. Wewe dada ambaye uko saluni, pengine ulikuwa unaisuka lakini huisuki kwa kiwango, hebu pitia video hii alafu nenda kamsuke mteja wako au nenda ujaribu kuisuka. Kaza vizuri, usilegeze vidole vyako, kidole gumba kibane nywele vizuri. Unavochota nywele na kidole chako cha pili, hakikisha unachotea nywele chini ili nywele yako iwe smart na iwe na muonekano mzuri kabisa. Jamani, kusuka kujua inawezekana. Sio kila mtu anazaliwa akiwa anajua kusuka. Kwa hiyo unawezekana ukafundishwa na ukajua kabisa. Kama mtu ambaye unahitaji kuja darasani kwetu sisi tukufundishe kabisa, tunakukaribisha. Tuko Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Kusuka kufundishwa inawezekana. Kama mnavyoona hapo, hata sisi hao tunawafundisha na wanaweza kabisa. Kwa hata wewe uliokuwa nyumbani unaweza kujifundisha kupitia video hii na ukaweza. Umependa kufika ofisini kwetu, unapenda kujifunza kwa vitendo zaidi, karibu. Tuko Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Lakini swala la kusuka kufundishwa inawezekana ukafundishwa na ukajua kabisa. Unaona jinsi ambavyo inasukwa, eh? Angalia jinsi ambavyo nywele macho yametulia, ina muonekano mzuri kabisa. Inaonekana nywele iko smart na imekaza vizuri. Jamani, mimi kwa leo naomba nifikie mwisho wa darasa letu, lakini somo ambalo nilikuwa nimewaandalia kubwa ni hilo, jinsi ya kusuka nywele ya mkono ya njia tatu. Nitakwenda kuandaa kitu kingine ambacho kitakuja kuwa faida. Ni somo zuri ambalo linafuata na ni somo ambalo watu wengi wamekuwa wakiliomba, tutakwenda kulileta hapa. Kwa karibuni sana, mimi niseme nawapenda sana, ninakwenda kuandalia kitu kizuri na tutaendelea kusaidiana kupitia channel yetu hii. Kwa hiyo usisahau kulike na kucomment kitu ambacho unapenda kujifunza, lakini pia usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu, share na wengine wapate kujifunza vitu vyetu hivi ambavyo tunaposti hapa. Jamani, mimi niseme nawapenda sana, karibuni sana na kwaherini.